Za kuitwa mume mwema kwa familia yako. Je, wewe ni baba bora nyumbani mwako? Unazo sifa za kuitwa mume mwema kwa familia yako. Je, wewe ni baba bora nyumbani mwako? Mume mwema anajali watu wa nyumbani mwake, yeye ni kiongozi wa familia yake. Humpenda mke wake, humwamini mke wake, humpa mahitaji bila manung'uniko. Mume mwema anajali watu wa nyumbani mwake, yeye ni kiongozi wa familia yake. Humpenda mke wake, humwamini mke wake, humpa mahitaji bila manung'uniko. Mume mwema haogopwi na watoto wake, bali huheshimiwa na kuthaminiwa.
Yeye huyo.
Hula chakula cha mke wake nyumbani mwake, huongoza ibada, yeye ni kuhani. Mume mwema haogopwi na watoto wake. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Amani ya Bwana iwe ndani yenu.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, mwingi wa rehema, mfalme mkuu, uliye kimbilio, uliye mweza yote, uliyeumba mbingu, uliyeumba nchi na dunia na vitu vyote vionekanavyo hata vile ambavyo havionekani. Asante Baba kwa wito wako toka tulikokuwa majumbani kwetu na sasa tumefika katika nyumba yako. Tumepita katika milima na mabonde, tumeacha shughuli zote za muda huu na wakati huu na siku hii, tumekuja kwa ajili yako kukushukuru, kukutukuza, kukuabudu Mungu, lakini pia kuomba baraka zitokazo kwako. Na kwa sababu wewe wajua kwamba sisi ni wadhaifu na wenye dhambi, tunategemea msaada mkuu wako wa kipekee kwamba uweze kuwa pamoja nasi. Ukawabariki kaka na dada waliojumuika katika nyumba yako. Mungu kawaleta hata wale wote ambao hawajafika. Mungu, tunaungana pamoja nao. Ukatuwekee mkono mwepesi, ukarahisishe kila jambo ambalo ni gumu dhidi yetu, kisha tukapate baraka zitokazo kwako. Tafadhali Mungu wetu na Baba yetu, tunakusihi ukatuongoze, ukatubariki, ukatulinde katika yote ambayo utaona yanafaa. Ukapate maombi yetu haya yote ukayakusanye, ili yakapate kibali machoni kwako, yakiungana na vyombo vyetu vya mibaraka, mtume mkuu, mitume kote duniani, mashemasi hadi makuhani au maskofu, lakini pia kaka na dada wote kwa ujumla, tunaomba maombi yetu yapate kibali machoni kwako. Tunakusihi na haya mengine mengi uyatukirimie kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, mpendwao sana, nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana katika ibada yetu ya leo. Niwaletee salamu kutoka kwa vyombo vyetu vya mibaraka, mtume wetu kiongozi, mtume wetu, lakini pia na kaka na dada, kila pale tunapozunguka huwa wananipa salamu kwamba niwatumie ambapo nitakuwa nimekutana pamoja na ninyi. Kwa hiyo nafurahi kwamba nimekutana na ninyi kwa leo. Naomba zile salamu zao zote ambazo zimetumwa basi mkazipokee. Baada ya salamu hizo, naomba tupate neno kutoka kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 18 na 19. Anasema, enyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Nanyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Niombe tukae. Niombe kwaya watupatie wimbo fungu moja.
Mioyo yetu imeandaliwa kwa siku hii iliyotufikia.
Na ukituelekeza kwa mioyo tusifu. Akasema Mtume Paulo katika kitabu cha Wakolosai kwamba ni vyema watu wawili kila mmoja akapata nafasi yake ya kuongozana katika familia au katika ndoa. Akamwanza na mwanamke kwamba enyi wake watiini waume zenu, watiini waume zenu kama ipendezavyo Bwana. Na mstari wa 19 akasema enyi waume wapendeni wake zenu msiwe na uchungu nao. Kwa maisha yetu ya kawaida sisi tulionao, tunayo maisha ambao tuko kwenye ndoa, tunayo maisha ya watu wawili ambao tunaishi kwa pamoja, mwanamke lakini pia na mwanamume, inaitwa ndoa. Haijalishi imepita kanisani, imepata baraka au haijapata baraka, lakini kwa sababu ni me na ke kwenye familia, basi ikaonekana Mtume Paulo atoe utaratibu baada ya kusikia malalamiko, baada ya kuona manunguniko kwa waumini, wanawake wanalalamika na wanaume wanalalamika. Huyu anasema aniheshimu na huyu anasema anipendi. Sasa malalamiko yakaja. Mtume Paulo akaweka angalizo, akasema ni sahihi na ni vema enyi ambao ni wanawake basi mkawatii waume zenu. Lakini akawaomba na wanaume kwamba akasema ni sahihi enyi wanaume mkawapende wake zenu. Sasa katika masuala hayo ni maneno mawili tu, unaweza kuyaona ni madogo mno, lakini ukianza kuyatafuta kwa point bado utakuta ni maneno mengi sana. Unamheshimu, unamtiije? Wewe ni mama, umeambiwa kumtii mwanamume kivipi? Kwa nini? Lini? Leo peke yake? Je, kesho peke yake? Je, mwezi mzima peke yake? Au hayo ndiyo maswali ambayo sisi tunapaswa kuyajibu ambao tuko katika ndoa, kwamba sisi ambao ni upande wa wanawake tunawatii vipi na tunawatii lini wake zetu? Ni pindi Mungu siku atakazotujalia au anazotujalia kuishi pamoja, wakati wote unastahili kumtii mume wako. Kwa sababu ukisema nitamtii mwezi mzima peke yake, mwezi wa pili sitamtii, basi kitatokea kitu kingine, utaitwa ni mgongano, utaleta mgogoro. Kuna jambo likitokea linaleta mgogoro. Nilipokuwa na watumishi pale nje, kuna maswali tulikuwa tunahojiana. Sasa wakati tunahojiana nikawaambia hapa kuna mgogoro tayari umetengenezwa. Nani aliyeutengeneza? Ukimuuliza bwana harusi anauruka. Ukimuuliza bibi harusi anauruka. Lakini ukiutafuta kabisa ukaenda, si ajabu ukaukuta huko kwa dereva. Dereva aliyeambiwa njoo, sitaki ni hukumu, mnisamee, simhukumu kwa sababu sikuwepo. Lakini ninaujuaje? Dalili iliyoambiwa kwamba dereva amewaambia gari imeharibika, gari wamelikamata. Nikamwambia awaambie kiuongo kingine, kiuongo hakitoshi kwa wakati huu. Kwa wakati huu gari ukikamatwa na gari wanalipiga faini, wanakuachia. Yaani wanakuandikia tu. Kwa nikamwambia mwambie aandae uongo mwingine. Akabadilisha akasema gari imeharibika. Sasa ebishuba biri wakuye mukisha mazima. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo inaonekana kwenye ndoa mmoja wapo anaweza akaibua mgogoro. Aidha wewe mke, aidha wewe mme, unaweza ukaibua mgogoro. Sasa unapoibuka mgogoro unaleta mkwaruzo.
Unaweza ukaingiza watoto, unaweza ukaingiza familia, unaweza ukaingiza majirani kwa sababu ya mgogoro tayari umetokea. Jana tulikuwa na ibada ya mazishi huko kwetu, kuna mama mmoja alifariki. Na alikuwa ameugulia kwa watoto wake. Watoto wake wakaamua waende kumuuguza huko. Na baba akasema basi aenda augulie huko. Bahati mbaya akapata kifo kikamkuta kule. Akafariki kama watu wengine wanavyofariki. Watoto wakaja na staili kubwa. Akasema sasa sisi ndio tunaleta maiti. Kwanza tunaiweka kwenye hospitali. Baada ya hapo hatutaruhusu baba yetu azike mama yetu. Kisa mali za mama ziko wapi? Katika Kinyambo kukitu mkono wa mama uko wapi? Sasa nafika msibani, sisi alikuwa rafiki zetu, tukasikia ni ugumu. Bana bayanga bana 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 bana. Akasema watoto ndio nini? Yani mnamaanisha nini? Bana kutoka kuzika hiyo nini? Ene sasa sitaki nichukue historia ndefu. Katika tathmini watoto wanajiviringisha huku na kule kwa sababu wanataka mali, wapate mali mapema. Yaani wawagawie, yaani baba yao, yaani afika mara asema sasa wanangu ninyi mchukue hapa upande wa mama yenu hapa, alafu sasa hapa haitoshi tuongeze na hapa, haya basi twende kuzika. Walioandaa hayo mambo ni wasomi. Watoto hao unaozungumza wana degree, walio na kiwango cha chini wana diploma. Sasa tukawaita, tukawauliza, huyu ni baba yenu? Akasema ndio. Aliyekufa ni mama yenu? Sema ndio. Mmesoma? Najua mtu anaweza kukuuliza kusema wewe ni nani? Yaani unamfahamu asema unijui. Sikujui kwa maana unayoyafanya yananifanya nisikujue. Akasema ndio. Sasa wazee wakajiuliza, ni utamaduni upi na walini watoto wanamtakisha mama yao, baba yao ajafa, wanamtakisha mali. Mnamlazimisha au anawapa ninyi wenyewe, yeye mwenyewe? Mnamlazimisha mali kwa sababu ya mama yenu au mnamlazimisha mali kwa sababu ya wajibu wenu? Sasa sitaki niende mbali. Nataka niwaambie mgogoro unaweza ukazaliwaje. Lakini na ninyi naomba niwaulize swali labda. Sijui nianze na wanaume. We mwanaume unapokuwa na mwanamke, hata kama au kabla hujawa na mwanamke, mali za watu wangapi? Si mmeoa, si mko kwenye ndoa? Ndio mgogoro hiyo hiyo, yaani naizungumza yuko huko huko. Mali za watu wangapi? Yupi?
Wanaume.
Mgogoro wa pili huo. Tayari umezaliwa. Mwingine unasemaje mali ya watu wangapi?
Wana wawili.
Wawili. Ambayo ni nani? Baba na mama. Na mimi ndivyo kwa uelewa wangu. Ni mali za watu. Sisi watoto ni mengineyo. Yaani sisi watoto kwa mali za kina baba wazazi wetu ni mengineyo. Sasa unapotaka kuwa mmiliki ambaye wewe sio mwenye mali, unakuwa halali au haramu? Sasa sijui sijajua ningekuwa sijui waziri, yani ningeita vijana wote vyuo vizima duniani, yani taifa zima, yani wakaelewa kuanzia kule, yani masomo yote wakaelewa, yani wakaelewa kwenye madarasa yote, vyuo, shule za msingi, wakaelewa kwamba mali huwa ni za baba na mama. Watoto wanakuja kupewa kama zawadi, nyongeza, lakini watoto wanakuwa wameshapewa. Hata mimi nilishapewa. Mimi nililelewa, si nilitunzwa, Na Nililelewa, nilituzwa, nilisomeshwa, nikamegewa vipande vipande, kwa hivyo inatosha. Sio mpaka niseme hiki kilikuwa kidogo naenda kwingine kingine. Unakuwa unatengeneza mgogoro kwenye familia. Kwa hiyo kwenye ndoa wewe mama unaweza ukatengeneza mgogoro. Na hiki tulichokuwa tunakiandaa hiki kilishatengenezwa na mama. Kilichokuwa kinalipuka jana kilikuwa kilitengenezwa na mama zaidi ya miaka 5 iliyopita. Sasa niliwahi kusuluhisha suluhu yao. Mama alimjengea nyumba akaizira. Sema hapana, mimi suta siwezi nikaenda. Nataka nikaa hapa station. Kwa hiyo akamwambia hapa station ni sehemu ambayo tunafanya biashara, kule ni makazi yetu. Sema hapana, anataka kumpa sijui mama mwingine. Kwa hiyo akaandaa mgogoro. Akaanza kuambia watoto wake, tinkunda tinkunda magayo tinkunda isema nataka kubaguza kitabu kao. Na watoto wakakubali wakameza. Yaani anawaambia wanameza. Wakina mama naomba mnisamehe. Mara nyingi napendaga kuwashambulia sana. Wakina mama ni walimu wazuri wa kutengeneza watoto, lakini pia ni walimu wabaya wa kutengeneza watoto vibaya. Na wakati mwingine wanawatengeneza bila kujua. Yaani wakina mama mnawatengeneza watoto bila kujua kwamba mmetengeneza vibaya. Ukianza kuzungumza wakina mama wengi mnisamehe. Mtoto anaweza akapewa karo 100,000, lakini alitakiwa aende na 150,000. Lakini mama akawa na 20,000 pembeni. Sema sota mugambira. Nezi gabiro usitware. Soka sota jirachi. Yeye umetengeneza bomu jingine kubwa. Yaani hili umetengeneza bomu kubwa sana. Lakini wewe hulijui. Unatengeneza kwa mtoto, unafikiri kwamba akupende, kwamba ndio una huruma. Unatengeneza sumu. Mara mia ungesema jamani, yatwaroga yake mune yake choka ni nagabiri yako nazo tuzimuhereza, basi zikatoka mikononi mwenu, zikajua kama za nini, zimetoka kwenu kwa wazazi. Lakini anapoenda huko asema mama na nyinafu monene uchoka baba rahia atinga kama zanze pembeni. Uone kwamba unatengeneza sumu hapo. Mtoto anataka ongea na mama kwa asili ili baba asifanyeje? Asikie. Mambo mengine yanahitaji hekima za kimungu, lakini mambo mengine pia yanahitaji mtazamo wa baadaye. Mara nyingi tunapaswa kuwa na mtazamo wa baadaye. Tunazalishaje migogoro kwenye familia? Bwana mwenyewe unaweza ukazalisha mgogoro kwenye familia, baba mwenyewe. Yaani wewe ni baba, licha ya ubabe, licha ya ubaba tunapokuheshimu, huku tumeshakwambia mwanamke lazima akutii, lakini wewe ukamfanya asikutii. Ukinaharibu mambo ovyo ovyo, hauna majibu rasmi, haoni mipango inayofaa, anaona mambo yanaharibika, anakuuliza unakuwa mbogo, na wewe unaandaa mgogoro pia kwenye familia. Unaweza ukaandaa familia lakini kwa kuandaa mgogoro miaka 20 ijayo. Unaweza ukaandaa jambo kwenye familia lakini ukaandaa mgogoro wa miaka 50 ujao. Unaweza ukaandaa familia lakini ukaandaa mgogoro wa wajukuu. Yaani wajukuu wako leo unafanya jambo wewe na mume wako na mke wako na mume wako, lakini kesho na kesho kutwa miaka 50 kaenda kwenye wajukuu. Kwa sababu gani? Namna gani uliliandaa? Namna gani uliliseti? Kama umeseti bomu, kama ni vita umeseti bomu la kupiga Rwanda ndani kule katikati, unafikiri utafanana na aliyeseti bomu liweze kuanguka Bisheshe? Kwa hiyo utakuwa unaweza kuliandaa bomu kubwa sana la kupiga kule Rwanda kwa sababu umeandaa bomu kubwa. Kwa hiyo umesema haya mambo yanahitaji hekima za kimungu sana, yanahitaji maombi makubwa sana, yanahitaji kumcha Mungu sana, yanahitaji kujinyenyekeza kwa Mungu sana, yanahitaji sijui nisemeje, yanahitaji vitu vingi sana, kwa sababu unaweza ukafanya kitu ambacho ukijui baadaye kikaleta gharama baadaye. Wakati tunaulizana na watoto, tunaulizana na watu pale, sasa unajua panapotokea watu wengi, Baadhi ya watu wakasema, iseni wewe basunjira babana. Hao watoto baba yao ndio aliwaletea kiburi. Kisa alividekeza, angalia vinavyomfanya sasa hivi. Hivi ukiangalia mtu mzima kama samani, kama mzee Noah sasa hivi watoto wanamkaba anaanza kulia. Unafikiri ni adhabu ndogo hivi? Sina adhabu kubwa sana. Adhabu kubwa sana. Mtu mzima, yani kama hapa nilivyo watoto wananiliza, yani ni shida kubwa sana. Nikawa naongea na kijana wake mmoja usiku jana, akaniambia baba, yani na makundi mawili, maana yake kuna wengine wanamtii baba, kuna wengine yale magambo. Akaniambia baba, mimi tangu nimekuwepo babu yetu alifariki, lakini baba yetu hakulia, ila tulikuwa tunaona macho yanakuwa mekundu mekundu. Unajua sisi wanaume ndivyo tunavyolia. Yaani wanaume wachache sana wanaopiga kelele baba, wachache sana. Yaani yanakuja yanaishia humo, mchoksa mtukula meiso. Yaani kusasibura mbwerongo. Kwa hiyo akasema, lakini akasema kwa jana wakati wanasuluhisha na dada zetu, niliona baba analia. Unaona? Analia, analia nini? Anafikiria watoto alivyowatunza, anafikiria malezi alivyowalea, anafikiria alivyowapa elimu, anafikiria. Sasa anaanza kulia. Sasa tunaweza tukasema kwenye imani, unapofika hatua ukamuuliza baba yako, ni baraka au ni laana? Laana. Sasa hao wametengeneza kizazi gani? Ndicho nilichowaambia. Wametengeneza mgogoro mpaka kwenye ukoo ya ujukuu. Yale machozi baba yako aliyokuwa analia au mama yake amelia kwa ajili ya mtoto wewe, watakuja kukuliza wewe. Watoto wako au wajukuu wako watakuliza wewe. Ni miaka mingapi? Ni miaka miwili mitatu. Miaka mirefu. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, hebu tuombe Mungu sana atupatie hekima, atupatie ujasiri, atupatie na maarifa kwa ajili ya kutambua hayo, kwa sababu bila huruma ya Mungu hata sisi wenyewe tunaamini kwamba hatuwezi. Na kwa sababu Mungu ametupatia wakati mwingine, amekupatia mwanamke, amekupatia uzao, ni vizuri ukaweka mikononi mwa Mungu. Mungu awabariki sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Niombe kwaya basi, kasisi wetu wa kusanyiko atakuwa anatuhudumia.
Ni furaha ya ajabu, Mungu kaniweka huru kwake Yesu Bwana wangu. Amenichagua yeye kupitia kwa mitume, sitamwacha Mwokozi Yesu. Sitamwacha Mwokozi Yesu.
Asante sana waimbaji kwa nyimbo kadha wa kadha ambazo mlikuwa mkiendelea nazo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote mlioko mahala hapa katika ibada hii takatifu asubuhi ya leo. Lakini nichukue nafasi hii kuungana nanyi wageni wote mlioko mahala hapa, lakini ndugu zetu kaka na dada katika Kristo tulioweza kujumuika. Nimshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini nami pia ambaye ameweza kutupatia uzima na uhai wa kuifikia siku hii ambayo machoni petu na mioyoni mwetu nina hakika kila mmoja anaifurahia na kuishangilia. Lakini tuko katika ibada takatifu, ibada ya tofauti kidogo, ikiwa nalo tukio baadaye, naamini ya kwamba itakuwa nalo tukio la kufunga ndoa kwa wenzetu wawili ambao wamekuja mahala hapa, lakini pia tukiwa nao wenzetu ama mwenzetu mwingine ambaye ameambatana na familia kwa ajili ya kuleta shukrani katika madhabahu ya neema, kwa sababu iko nguvu ipatikanayo katika kuitoa shukrani. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, asubuhi ya leo somo tunalosimama nalo kwa wale ambao waliwahi, lakini wale waliochelewa kidogo, lilitoka katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 Na mstari wa 18 tu na wa 19. Lakini somo hili kwa ukubwa sana linakwenda zaidi kuzungumza juu ya msingi hasa wa familia. Familia iliyo bora lazima iweze kuwa na msingi, lakini familia isiyo bora vivyo hivyo nayo kuna msingi mbovu ambao inawezekana ulijengwa mwanzoni. Leo hii tuwapo katika ibada hii tunao wanandoa wawili. Msingi wao unajengwa kwanza kabisa kwa kuanzia kwa neno la ubiri ambalo walipokea katika madhabahu ya neema asubuhi ya leo tukiwa pamoja nao. Lakini maneno haya yanapokuja si kwa ajili yao tu, hata sisi wale ambao inawezekana tunazo familia ama inawezekana bado hatuna familia, lakini tunayo matarajio ya kwenda huko. Askofu alipokuwa hapa ameweza kutueleza vyema kwamba familia inahitaji ustawi, lakini kunao utaratibu wa kustawi. Hakuna mmoja anaweza kusema ya kwamba anaweza akastawi peke yake pasina kumtegemea mwenzake. Mtume Paulo anapoandika haya kwa Wakolosai na kusema ya kwamba wanawake wanao wajibu wa kuwatii waume, huu ni wajibu wa kila mmoja ambaye anahitaji kujenga familia iliyo bora. Familia iliyo bora lazima iwe na msingi ulio imara. Na msingi imara asubuhi ya leo tunaupokea kupitia neno la Kristo. Bwana awabariki sana. Amen.
Amen. Wapendwa, tulikubaliana kwamba ndoa tutachukua muda mrefu sana, lakini pia maneno yetu kama mchungaji wetu, mtumishi wa kanisa alivyotaja, ni familia ambazo zinahitaji majadiliano ya watu wawili, na kila mmoja amepewa sharti. Bwana harusi amepewa sharti na bibi harusi amepewa sharti. Sharti la kwanza ni kwamba mke atalazimika amtii mume wake, lakini sharti la pili, mwanamume anapaswa ampende mke wake. Zipo tabia za kumfanya mwanamke akutii, lakini pia ziko tabia za kumfanya mwanamke akudharau. Mnisamee kuvuruga hayo mambo, mnisamee. Unaweza ukawa unaishi na rafiki yako, lakini akafanya jambo likakufanya umdharau. Haitokei kwenye maisha yetu ya kawaida, hata kama sio ya ndoa haitokei. Kuna rafiki yako lakini ukiona naye afanya unasema kwa kweli huwa ni rafiki yangu kweli, lakini huwa naye afanya, sijui ni mtoto, sijui ni ulevi, sijui ni yaani unaanza kumdharau hivyo. Ina maana ukiona amefika hatua namna ya namna hiyo, anafanya mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo mwanamke, kwa sisi walio wanaume mnisamee, sije mkasema tunawapendelea wanawake, lakini kwa sisi wanaume unaweza ukafanya jambo mke akakudharau kwa sababu anaona halina mbele wala halina nyuma, lazima kudharau. Lakini pia ni kazi yako wewe mwanamke kumsaidia huyo mtu ambaye unaona anaenda kushoto. Ni vizuri kumsaidia kwa sababu wewe ni msaidizi wake. Wewe sio mtumwa, wewe ni msaidizi wake. Kwa hiyo lazima upambane naye namna ya kumsaidia. Mnisamee, wako wanawake wazuri wanaongoza familia, wanamsaidia mume wake, na kuna wengine kabisa anajiondoa, anajiweka pembeni. Hawezi. Akijiweka pembeni, mama anaingia, mambo yanaenda. Anaenda. Na hiyo haipo kwa waumini peke yake, hata kwa watumishi. Nimekuwa na migogoro mingi nikisuluhisha migogoro ya wanaume kwa wanawake. Yote inanikuta. Najikuta pia mke wa mtumishi kwambia askofu, hai mama, mimi nimezoea. Mchungaji wako unayemuona hapa hajui mtoto anasomaje shule. Hajui tunakula nini. Hajui, yani hajui blanketi inanunuaje. Mchungaji wangu unasemaje? Mimi nimekosa uwezo. Mwanamke ndiye anaendelea. Sasa ukikuta mambo yanaendelea, kuna haja ya kuchokoza tena? Hakuna sababu ya kuchokoza. Mambo yanaendelea. Yeye huo mzigo hauwezi. Lakini vitu vingine pia viko kwenye vipaji. Kuna watu wana vipaji.
Kwa hiyo mama, unapokuwa na kipaji kizuri cha kuendeleza familia, cha kumsaidia mume wako, msaidie, kwa sababu umepewa na Mungu huyo huyo. Usimdharau. Mungu amekupa huyo huyo, awe mrefu, awe mfupi, awe kilema, huyo huyo. Kuna harusi moja nafikiri kama miaka miwili, kama miezi miwili, miaka miwili kama minne au miwili, ilikuwa kwetu huko. Basi ilikuwa ni siku ya send off, na binti ni msomi nini, ametoka kwenye ukoo mkubwa kama wakina askofu humu. Sasa ni ukoo mkubwa. Wameingia pale, wameleta kijana pale, si mnafahamu mambo ya send off pia, bwana harusi anaingia, nani patron wake anaingia, si ndio anaingia, alafu anayefuata si ni bibi harusi mwenyewe. Basi sasa kijana akatokea pale, ndiye bwana harusi. Sasa anakuja kijana amelemaa upande mmoja. Sasa tukawaambia mnaunguruma nini? Sasa amemchagua huyo. Amemchagua vijana ambao walikuwa ni wazima, amewaona lakini amewaacha pale. Moyo wake haukupenda. Lakini nataka nikwambie, huwezi ukajua. Huwezi ukajua hao hao wanaweza kuwa na maisha mazuri kuliko hata wewe mwenye sura nzuri na elimu nzuri. Huwezi kujua. Yaani huwezi kujua. Kwa hiyo ni mara chache tusiongeongee. Unajua kuna vitu vingine ukiongea kesho unakuja kupata aibu. Karia karema. Aya ya, mwene karia kaije. Na yeye Mungu anajua. Kwa sababu hata kale karema kale unakosema ka kilema kanataka mtu akasaidia. Sasa Mungu akasema huyo huyo ndiye atakusaidia. Huyo huyo. Kwa hiyo yote ni maisha, kwenye maisha ya dunia hii. Kwenye ndoa kuna mambo mengi kama mlivyoambiwa. Bwana harusi na bibi harusi, tunaomba msimame imara katika ndoa yenu. Lengo letu, lengo kubwa la ndoa yenu ya leo ni kuja kuambia hayo kwamba muwe karibu na Mungu, lakini pia ukampende mke wako na mke wako akakutii. Kuweni na tabia za kusababisha mke wako akupende. Na we mama uwe na tabia za kumridhisha ili mke wako akupende, na wewe bwana kuwa na tabia za kusababisha mama aendelee kutii, kwa sababu kazi yake ni kutii. Kama mnakumbuka nilivyokuwa nawapa ile historia, huwa napendaka kuitoa toa kila ibada napendaka kuitoa. Ile Mkiga na walimfungisha ndoa akamuuliza utakubali kumtii mume wako na nini na nini, baada ya kiume baba wa kiume kutamka. Yeye akisema ndio. Sasa wakamrudia mama, we mama uko tayari kumtii mume wako kama andiko alivyo? Akasema chirarujirira. Yaani kwenye Kiswahili itatokana au itategemea atakavyonipenda. Chirarujirira ni kwa rankunde. Ndivyo alivyosema yule Mkiga. Kwa hiyo mimi naona alikuwa sahihi. Ilikuwa sahihi kwa sababu kumtii ni sawa, ni wajibu wangu, lakini itategemea atakavyonipenda na yeye. Yes, ana wajibu wa pili wa kunipenda. Sasa mtu kama akupenda utamtiiji, utaanzia wapi? Unaona? Kwa hiyo mnaweza mkaona tuna madeni yote wawili, sisi wanaume na wanawake tuna madeni mawili, kila mmoja na deni lake. Unafanya mambo gani kusudi mke wako aendelee kuheshimu, kukutii? Lakini pia unafanya mambo gani ili mume wako aendelee kukupenda? Akuite kipenzi, akuite cha moyo, akuite sijui majina gani yaani unamsababishia nini mpaka akuite hayo? Kwamba hujaleta chai aseme kipenzi changu, hujafua aseme my love. Inawezekana kweli? Kwa kweli mimi niombe, hayo ni sehemu yetu ya maisha, lakini katika yote hayo safari yetu tusimwache Mungu nyuma. Mungu ndiye awe namba moja. Licha ya kula, kunywa, kuheshimiana, kufanya kila jambo, lakini Mungu tumpate akiwa namba moja moja. Ila haya mambo mengine yawe kama sehemu ya kifagio. Kwa sababu ukiwa na Mungu ukiweka katika nafasi ya kwanza, haya mambo mengine machafu mabaya atayafuta, atayafagia, atakusaidia kuyaondoa. Lakini wewe mwenyewe ukisema nayabeba mimi mwenyewe kwa ujuzi wangu, kwa utaalamu wangu, utashindwa.
Na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Niombe sasa tukaimbe wimbo 118. Naomba tusimame na tuimbe wimbo wa toba ubeti moja. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tunasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Kwa mamlaka ya mtume wangu na watangazia habari njema katika jina la Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa. Amani ya Kristo aliyefufuka iwe na nyote. Amen.
Amen.
Tunakushukuru Baba wa upendo, Mungu wa fahari na Mungu mtakatifu. Asante kwa neno la uzima, mafundisho matakatifu. Asante kwa ajili ya sala ya toba kutubu dhambi zetu, na asante kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Sisi ni wanyonge na dhaifu, ulivyotusamehe. Sasa tunaomba utuelekeze katika ushirika, tuweze kushiriki mwili na damu ya mwana wako Yesu Kristo kama agizo lake kuwa aulai mwili wangu na kunywa damu yangu. Tafadhali tunakusihi haya yote kupitia kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Tayari meza ya Bwana imeandaliwa. Kwa mamlaka ya mtume wangu hivi sasa natakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Nikiwaletea dhabihu ya kipekee ya milele Yesu Kristo, kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliovunjwa na kupelekwa kwa kufa, damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya ondoa dhambi za wengi. Mara mnaposhiriki fanyeni kwa kunikumbuka. Kwa maana kila anayekula mkate huu na kunywa divai hii anatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Kae.
Wapendwa, tutasherehekea ushirika mtakatifu. Wale wote wanaoamini kufa, kufufuka, kurudi kwa Kristo, tunaalikwa katika ushirika mtakatifu. Pindi tutakapokuwa tunasherehekea ushirika mtakatifu, tutaimba wimbo wa 106 katika nyimbo zetu za Kanisa Jipya la Kimitume, vitabu vikubwa, wimbo wa 106.
Kwa ajili ya kumaliza ibada yetu. Baba yetu wa pekee na Mungu wetu mwaminifu, tumefika mwisho wa ibada hii, hatujafika mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe. Tutaendelea kuleta shukrani, zaka za kipekee. Hata hivyo tumefanya hivyo leo. Tumeleta sadaka zetu, shukrani zetu kwako, tukiamini wewe ndiye unafungua baraka, ndiye mwaminifu na ndiye mlinzi, ndiye mpaji. Umetulinda kwa muda wote, umetuvusha katika majanga mbalimbali zikiwemo ajali, yakiwemo magonjwa, vifo, mpaka leo tuko kama tulivyo sasa. Asante Baba yetu. Tunaomba Mungu kapokee shukurani kila mmoja aliyekutolea, ukamzidishie mara milioni, mara bilioni, mara trilioni. Ukainue mapato yao yote, ikiwa ni biashara, kilimo, mishahara na mapato mengine mengi yote ambayo ni halali. Mungu ukayainue, uwekee mkono wa baraka na mkono wa amani na mkono wa ushindi. Zipo sadaka zimetolewa kwa ajili ya ndoa, Mungu ukazibariki. Bariki zoezi zima la maisha yao ya ndoa. Siku utakazoweza kuwajalia sadaka hizi zikawa ni sehemu ya chanzo cha kuondoa yale yote ambayo ni mabaya, lakini pia na kufungua yale yote ambayo ni mema. Na zipo sadaka zimetolewa kwa ajili ya binti yetu, kwa ajili ya baraka za ndoa. Sadaka hizo zitakazotoka mikononi mwake na zilizotoka mikononi mwake na zilizotoka mikononi mwao na zitakazoendelea kutoka mikononi mwao wote, Mungu ukalete kuinuka kwao na baraka zao, ukatimize adhima yao au lengo lao, ukawakamilishie kile ambacho kinatakiwa au ndoto za maisha yao, ukafungue kila aina ya njia. Lakini wapo kaka na dada wametoa sadaka kwa matarajio mengine mengi, lakini kwa yale waliofanikiwa na malengo mengine, wote hao ukawatimizie tafadhali, na mengine mengi. Tunaombea nchi yetu ya Tanzania na viongozi wake wote. Tunaomba Mungu kalete hekima na maarifa katika nchi yetu, na ukaubariki uchaguzi ambao uko mbele yetu wa serikali za mitaa. Mungu ukatafute taifa lenye haki lisilo na migogoro, na Mungu kalete neema na baraka katika taifa letu likawa la hekima sana. Kawabariki rais wetu na viongozi wote wanaoongoza taifa hili, taifa letu likawa chanzo cha baraka katika nchi hii. Wale wote ambao utaona hawafai au wanaweza kuleta mgogoro au migongano, Mungu tafadhali tunaukabidhi kwako. Utusikie Baba mpendwa katika yote, na ubariki wageni wetu walio katika maeneo haya ya kazi yako. Ukalete ulinzi unaofaa kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu, ushirika wa Roho Mtakatifu unaotutuliza uwe na nyote sasa na hata milele. Amen. Asanteni sana na hongera kwa ibada ya kwanza.
Asante na wewe pia.
Sasa kama mnavyofahamu, leo ni Alhamisi. Ni sawa au nimekosea?
Sawa.
Ni sawa. Si kawaida yetu kukutanika hapa siku ya Alhamisi, sio kawaida yetu. Lakini tumekutana hapa au tumelazimika kuwa hapa kwa sababu ya matukio mawili. Tukio la kwanza, tuna tukio la baraka za uchumba au maombi kwa ajili ya uchumba. Mhusika atakuwa ni Abera Bakalemwa, atakuja mbele.
Lakini pia baraka nyingine za ndoa itakuwa ni kwa Bwana Ored Rwabutomize na Harris Julius Chrizant. Naomba waje mbele wote.
Shambani mwa Edeni Adamu alipoumbwa, Mungu aliona ni vema kuwa watu wawe wawili, awe msaidizi toka ubavuni mwake. Hapo ndipo mwanzo ndoa kubwa iliunganishwa. Shambani mwa Edeni Adamu alipoumbwa, Mungu aliona ni vema kuwa watu wawe wawili, awe msaidizi toka ubavuni mwake. Hapo ndipo mwanzo ndoa kubwa iliunganishwa. Inakuwa shangwe kubwa mume akipata mke, hao wawili waishi kwa amani. Naye mume atasema, mke fupa toka kwangu, milele daima pendo dumisha, pate raha. Inakuwa shangwe kubwa mume akipata mke, hao wawili waishi kwa amani. Naye mume atasema, mke fupa toka kwangu, milele daima pendo dumisha, pate raha.
Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, nyote mlio katika nyumba ya Bwana, hawa niliowataja mbele, nimeanza na Abera Bakalemwa, yeye anaenda kupata mme. Ameona si vema na amewiwa kabisa kwamba aondoke kwa baraka zenu, lakini akawa ameandaa na shukrani alivyoniambia ya kumletea Mungu kadiri alivyomtunza maisha yake yote, na hatima yake akafika mahala pa kupata mwenza wake. Ni jambo la msingi na ni jambo la heshima sana ambalo amelifikiria na familia yao nzima ya mzee askofu wetu Noah Rwejumura. Tunashukuru kwamba kwenye jambo hilo umelitambua kwamba Mungu ndiye amemlinda na ndiye amefanya haya yote na ndiye anategemea kufanyiwa haya yote. Mungu wetu ni yule yule aliyokuwa hapa Ihembe, na Mungu wetu ni yule yule atakayeenda kule mahali unapoenda kuolewa. Kwa hiyo usimwache Mungu wetu kwa sababu kwamba kule kuna Mungu mrefu au kuna Mungu mfupi. Mungu wetu ni yule yule. Lakini pia nipende kuwajulisha na kuwatangazia kwamba hao wawili sasa mnaowaona wao ni bwana harusi tayari na bibi harusi ambao wameshaandaa mambo yao, na kwa leo wahitaji wapate baraka za ndoa au ndoa takatifu kupitia kanisani. Jambo la kwanza, naomba muwapigie makofi, niwaambie kwa nini wapigie makofi. Sawa, hata kama sio ya kimitume lakini makofi. Kwa sababu makofi ya kimitume huwa yanaongea. Hebu tuongee, mmepiga ya kawaida, sasa naomba yaongee ya kimitume. Haya, tatu, twende. Asante. Hawa wawili kwa nini nimesema hivyo? Ndoa ni ya serikali. Lakini wapo watu wanapitia serikalini na wapo watu wanapitia kanisani. Kwa hiyo mimi nawapongeza hawa kwamba wamekuwa na maazimio ya kupitia kanisani. Kwa nini upo unafuu na faida ya kupitia kanisani? Kule unaenda kutimiza sheria serikalini, lakini kanisani unakuja kupata baraka za Mungu. Sasa Mungu kwa sababu Wameamua kumweka katika nafasi ya kwanza. Ndiyo maana nimesema tuwapongeze, na bahati nzuri nimewapongeza kwa kuwa na maamuzi hayo. Kwa hiyo wapendwa wangu, labda nipende kuwadhibitisha kwenu, yeyote yule ambaye anajua kwamba hawa watu wawili kwa leo hawastahili kufunga ndoa kwa sababu kadha wa kadha, nitaomba ajitokeze au anyoshe mkono. Na huwa kwa kudhibitisha hilo, huwa napenda kudhibitisha kwa haraka haraka kwamba ni hesabu namba, zitakapofika namba kadhaa muhusika akawa hajaonekana, basi hao watu ni wahalalishe rasmi. Kwa hiyo nitaomba ni hesabu namba 1 mpaka namba 5. Kwa hiyo mtakuwa makini kule. Wakihesabu moja, mwe mnaangalia pembeni. Ikifika kwenye 4, sema ni huyu askofu, ni huyu, ni huyu. Basi tufanye suluhu yake tumalize, aidha ndoa tuiahirishe au ndoa tuifunge. Kwa hiyo mimi niombe kuhesabu 1 mpaka mwisho, lakini nikiomba niwatangazie kwamba Mr. Ored Rwabutomize Gregory na mke anayekusudiwa kufunga ndoa Alice Julius Chrizant, hao wote wameamua kufunga ndoa na wametangaza siku 21 kama sheria ya Tanzania yetu inavyoturuhusu. Sasa yeyote yule mwenye kujua jambo la haki la kuwafanya hao watu wawili wasioane kwa leo au wasifunge ndoa, huyo ndiye atakayemuomba ajitokeze. 1, 2, 3, 4, 5. Tunaepusha, tunatangaza hivi kwa sababu ya kuepusha migogoro kwamba ndoa waliifunga kwa siri siri, wala hawakutuuliza, alafu wakafunga bwana. Kwa hiyo niwashukuru na niwapongeze kwamba hamuna pingamizi mpaka leo. Pingamizi au kizuio chochote cha kuwafanya msifunge ndoa hakipo. Hivyo nipende kuambia maneno machache tu. Ni machache sana kwa sababu sitaki niongee mengi, kwani naamini mlishapata mafunzo kwa ajili ya ndoa. Mlipata? Mlipata? Nani alikufundisha ndoa, mafunzo ya ndoa? Kasisi? Dawson, Kasisi Dawson, ehe. Nani alikufundisha? Sasa haukuwahi, ndio maana nilifikiria niwaulize. Kati yote aliyowauliza ni lipi ambalo ulielewa? Ni lipi ambalo ulifahamu? Ni lipi ambalo ulienda nalo? Lakini kwa sababu muda umechelewa, niombe tusimame sasa, ili wakati natoa nawauliza kiapo tafanya kwa ufupi. Naomba msogee huku mbele, kidogo. Keki naomba usogee hapa, wewe na wewe hapa. Sitawafundisha ndoa, usiogope. Ngoja nianzie hapa. Ngoja nianzie hapa. Wewe kama mtarajiwa wa kwenda kupata maisha ya ndoa, ni rahisi kuishi katika ndoa kwa mapenzi ya Mungu. Ni rahisi. Lakini pia ni ngumu kuishi kwenye ndoa kama huna mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapoenda kuwa bibi harusi mwenye familia, ni vizuri kumtanguliza Mungu kama ulivyokumbuka la leo kuja kufahamu kwamba Mungu ni namba moja. Mungu huyo huyo ndiye alikukuza, ndiye alisababisha uzaliwe na ndiye amesababisha upate mke mume wako. Kwa niombe umuheshimu, mpe heshima kama mume, kama ulivyomchagua. Haijalishi unamzidi elimu, sijui elimu yake. Haijalishi unamzidi urembo, sijui urembo wake, lakini kamheshimu. Nimemwakilisha. Atakwambia askofu aliniambia nikuheshimu. Kwa hiyo niombe pia uwe na furaha kwenye familia. Uwe mama ambaye anaweza kuwa na sifa kule kwenye maeneo unakoenda kuolewa. Uwe ni mtu ambaye unakimbiliwa. Uwe mtu ambaye pia ni mcha Mungu, kwamba watu watakao kuwa wanatafuta watu wacha Mungu wakuite wewe. Watakao kuwa wanaita washauri wazuri wakuite.
Wewe utakuwa umewakilisha vizuri kanisa lililokulea, lakini pia utakuwa umewakilisha vizuri familia iliyokulea. Hivyo kama ulivyoomba kupata baraka, utapokea baraka, kwa sababu baraka zinapata yule anayezikubali. Leo tunaweza tukakulazimisha uwe na baraka, lakini kama uzikubali hazitafanya kazi. Lakini kwa sababu unazikubali, basi utapata baraka kwa leo. Ninyi wafunga ndoa tayari nimeshawauliza, labda ni kuomba tu kujua kwamba mpaka sasa hivi mko tayari kwa ajili ya kufunga ndoa takatifu. Naomba nikuulize upande wako wewe haraka haraka, na wewe upande wako haraka haraka, kwa shortcut, yani kwa muhtasari, kwamba utakuwa tayari kumsaidia mke wako siku na nyakati za kuishi hapa duniani, endapo Mungu atakuwa amewajalia, huenda akaugua, akawa kilema, akawa na udhaifu fulani. Je, uko tayari kumsaidia mpaka siku utakazojaliwa kuishi hapa duniani? Lakini pia mama huyu anatamani, anajua kwamba leo hauna mwanamke. Sasa utakuwa tayari kuhakikisha kwamba unaenda heshima yake, kwamba usiwe na mke mwingine mpaka hapo Mungu atakapowajalia kuishi yeye na wewe. Binti yetu, uko tayari kuishi na mume wako kwa kumheshimu, kwa kumtii, kwa sababu umeambiwa kumtii. Mtii muda Mungu atakapokujalia duniani. Anaweza akaugua, anaweza akadhoofika unavyomuona, anaweza akabadilika sura unavyomuona, lakini utakuwa tayari kumvumilia mpaka usimchukue bwana mwingine mpaka siku utakazojaliwa kuishi hapa duniani na mume wako. Uko tayari? Na unasema sana. Haya. Kwa hiyo kama mko tayari sasa, naomba mbadilishe pete. Mbadilishane pete. Hebu mbadilishe pete. Vikana pete, mvike pete. Haya, na wewe sasa naomba mvike. Haya, shikana hivi mikono yenu. Asubiria hapo. Tuombe kusanyiko zima. Tutaanza na baraka za ndoa, alafu baadaye tutaingia kubariki ndoa takatifu. Mpendwa Baba yetu wa pekee na Mungu wetu mwaminifu, muumbaji wa mbingu na nchi, wana wako wamekuja mbele yako katika madhabahu yako ya neema leo. Wanahitaji sauti yako, wema wako na baraka zako. Hivyo tunaomba Mungu wetu mwenye uwezo ukabariki binti huyu, ukampe baraka anakoenda, lakini pia ukampe baraka anakotoka. Ukampe malezi mema, ukamtumie malaika, ukamwandalia malaika wakamlinde pale anapoenda kuingia kwenye familia. Mungu mwenye uwezo ukamsaidie kama atakavyotoa shukrani yake, kama atakavyoendelea kushukuru na kutukuza, kama atakavyoendelea kuimbia, kama atakavyoendelea kuweka katika nafasi ya kwanza, bali wewe mwenyewe usimpungukie kitu chochote. Umlinde, umpe uzao wa kike na wa kiume, umuinue katika mikono yake, akawe na mali za kuweza kumsaidia, lakini pia za kusaidia kazi yako na za kusaidia jamaa na ndugu wote watakaomzunguka. Mungu mwenye uwezo wa kubariki na Mungu mwenye uwezo wa kulinde, akuongoze siku na nyakati ambazo Mungu atakujalia kuishi hapa duniani. Amen.
Amen.
Kwa mamlaka ya mtume wangu na kwa mamlaka niliyopewa na nchi ya Tanzania, mkoa huu wa Kagera, sasa Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye haki na Mungu mwenye mamlaka, natangaza na natakasa ndoa hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa kubariki ndoa hii katika Utatu Mtakatifu, Bwana mwenye uwezo awalinde, awasaidie, awaimarishe, awape hekima, awape maarifa, awape ujasiri, awape furaha katika ndoa yenu, awape umoja na mshikamano katika ndoa yenu, lakini pia awape utii pamoja na upendo. Mungu mwenye nguvu awainue katika mikono yenu, mkawe wafanyakazi wakulima, wafanyakazi wa biashara, wafanyakazi wa shughuli zote. Kupitia mikono yenu Mungu wenu akawabariki, akawainue, akawalinde, akawaimarishe. Mkawe shupavu na wenyekevu.
Mikono yenu ikashike kile ambacho ni chema kinachompendezesha Mungu, lakini pia mikono yenu ikashike kinachoweza kumpendezesha familia nzima, baba au mama. Mungu mwenye heri awape uzao unaofaa, unaostahili kwa nyakati mbalimbali na kwa muda mbalimbali, watoto wa kike na watoto wa kiume. Mungu wenu akawainue na akawabariki. Muwe wastahimilivu, mkamweke Mungu katika nafasi ya kwanza, mkawaheshimu wazazi wenu waliowazaa pande zote mbili, mkaheshimu majirani zenu, mkaheshimu hata watoto mtakaokuwa mmewazaa, mkawa na malezi yaliyo mema. Mungu mwenye uwezo awabariki, Mungu mwenye uwezo awalinde kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Hongereni sana. Hongereni sana. Hongereni sana. Jamani, Mungu awabariki sana. Tumefika mwisho wa ibada. Tunaomba sasa warudi kwenye nafasi zao wakae. Baadaye wenye maua mtawavika maua na vitu vingine, ili tuendelee na zoezi jingine fupi sana, alafu tutakuwa tumefika mwisho wetu wa ibada yetu. Karibuni.
Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako. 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 Umeomba miaka mingi, umetafuta kila mahali, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. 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 Chaguo lako. Hata kama ni mrefu, hata kama ni mfupi, hata kama ni mnene, hata kama ni mwembamba, huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Hata kama ni mweusi, hata kama ni mweupe, huyo ni chaguo lako. Chaguo lako.